Una uhakika gani kana na guest?
Sijui.
Unaongea ongea tunalopoka tu domo kama chemba, unaongea tu ovyo, vitu huvijui, unaongea tu.
Mjumbe, nina shida.
Naam. Sikiliza nikwambie. Naomba uongee na hao wananchi wako. Wanapotoka makwao wanakuja hapa kwangu mimi bila kusalimiwa, cha mimi ni mama mjumbe, naheshimika pia. Simaindishi, sipagilika mbunda mimi. Kama hawajafunzwa kwao, nitawafunza mimi ulimwengu.
Utanisikiliza au niongee hapa?
Sikia, sikia. Unajua hayo matatizo binafsi. Kwa uwezo kaongea hapa mbele za watu. Hebu njoo pale pembeni tujadili. Njoo, njoo, njoo.
Wapi? Hapa hapa nakula sahani moja na nyinyi. Wewe mjumbe, mimi mama mjumbe, nina madaraka yangu pia. Naweza nikatatua.
Mbona unapenda kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu wewe? Kwani wewe ni nani? Umechaguliwa wewe? Mimi ndio nimechaguliwa, mimi ndio nimepewa kazi. Kwa hiyo nimepewa kazi, acha nifanye kazi. Acha kujifanya kimbelembele. Yanakuhusu haya? Unataka kusikiza shida zake ili weje? Mtu mwenyewe mbea, unasikiliza shida zako mtaa mzima dada. Akisikiliza shida zako mtaa mzima ndo zitazagaa. Uko tayari wewe? Hebu shika huko. Shika bwana. Wewe vipi? Mbona unanifuata mpaka nyumbani?
Nimefuata hela.
Sasa Nora, mimi si nilishakwambia wewe hutaki kuja hapa. Wewe ungenisubiri huko huko, mimi ningekuwa nakuja nakuletea. Sasa unakuja hapa. Vipi kama Chogo angekujua? Huoni kama unataka kusababisha matatizo? Na unamjua kabisa Chogo ni mkorofi, mkorofi, mkorofi mpaka mwisho. Aya, umekuja kweli Nora, bwana wewe. Mbona kuharibu mambo?
Mimi huyo mke wako hata simhofii. Wewe una siku ngapi hujafika kwangu? Au unafikiri mimi nakula mawe? Nilichokufuata hapa ni hela.
Sasa sikiliza. Nipe dakika mbili tu. Nimzuge mzuge huyu mwanamke. Dakika mbili tu. Na mzuge tu afu natoroka. Nikitoroka naenda benki. Nachukua hela nakuletea kwa sababu hapa mimi sina cash. Nakuletea kweli.
Una uhakika?
Ah, Nora, mimi nishakudanganya bwana. Nakuletea, sawa eh?
Sasa nitoke hapa hela isije. Nakuja kumuomba mkeo.
Ah, tusifikie huko mama. Tusifikie huko, sawa eh? Mimi nakuletea uhakika, yani dakika mbili tu. Sawa? Sawa mtoto mzuri eh? Mashallah. Wakubwa wanafaidi sana.
Kama kupenda mimi napenda, ile tatizo pesa na mapenzi ya sasa, bila pesa utaenyeka.
Ha? Mbona hayupo?
Sasa unataka nini? Mtu kaja akatatua shida yake kaondoka. Wewe unamuulizia yupo yupo, utakaje kufanya nini?
Sawa, ndio atakiwa aje hapa niage. Mama mjumbe, mimi naondoka. Mbona kaondoka juu kwa juu?
Akuage kama nani bwana? Watu wengine bwana, yaani wanapenda kujikuta kuta, unataka kuage wewe nani? Hebu acha kujifanya mahususi bwana.
Alafu unajishaua eh? Sasa nimekustukia. Ole wako nisikie skendo na ule mdada utanijua mimi nani. Na pua lako kama tofali hilo.
Kumbe betri wrong, kumbe betri wrong. Huku kwetu mtaani.
Wapi?
Nataka niingie toilet.
Wewe unahusiana vipi na hiyo toilet? Nishakwambia mimi wewe sikutambui. Namtambua huyu mpangaji mmoja ambaye nimempangisha humu ndani, ndiye anayehusika na hicho choo. Lakini mpangaji yeyote anayetokea sabu, mimi simjui. Umeelewa? Wewe kama unatakiwa uje hapa ndani, aidha una pampers au una poti ya kwako kujitegemea. Rasi hivyo unalipia. Kuingia single ni 1000, kuingia double ni 2000. Kwa hiyo kama unaenda vyote viwili ni 3000. Leta hela ndio ingie chooni. Usilete mambo yako ya kajanja.
Ujue Fadhausi hizo dharau unazoleta kichau wangu. Mimi nakupanga kabisa hizo dharau mwanangu. Wewe utaratibu gani unapanga chumba peke yake, choo peke yake? Huu utaratibu wa wapi mwanangu?
Watu wanapokuja kupanga, mtu anasema nimpangishe ni chumba na choo, anatumia mtu mmoja ambaye ndio amepanga mpangaji. Akiwa na marafiki zake, sijui mashoga zake, sijui ndugu zake. Mimi wale hawanihusu, hawahusiani na hiki choo. Anatakiwa mtu aje na pampers au aje na poti lake. Huko hamna kuingia.
Oya, labda mimi nikwambie tu mwanangu, sione yule mwenyewe anazingatia mazingira ya kodi yote na force mimi kicha wangu. Oya, toa mguu nitavunja huo.
Unajikuta Rambo.
Umpendo mguru. Utanivunja hata miguu yani. Mwenye kikinyonja inkaige sei. Yaani sijui kinavutia bangi zake wapi? Eh? Hawa pangaji jamani wa design wanatokaga wapi?
Hii hapo biskuti bei gani? 600. Ah, naomba. Naomba na hiyo juisi hapo.
Wewe endelea kukimbia hivyo hivyo. Ila nakwambia ukweli, ipo siku nitakukamata na hutoamini macho yako. Unajifanya mtoto wa mjini, unanichukulia mimi mshamba. Umepiga milioni 2 mshamba wewe. Ila nitakukamata tu, afu nikikukamata ndo utajua kwa Dizonga ni nani. Endelea kukimbia hivyo hivyo maandazi wewe. Ila ipo siku nakwambia, ipo siku ndo utajua kwa waune wachekeshi. Mbwa wewe.
Betri low, betri low, maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya.
Habari?
Salama, karibu.
Samahani dada yangu. Huyu dada aliotoka hapa unafahamu anapoishi?
Hapana, simfahamu. Ndo kwanza namuona leo. Kwani vipi kaka?
Ah, asante.
Haya.
Kufa kufa, betri low, maisha yangu, betri low, kila kitu changu, betri low, familia yangu, betri low, betri low, betri low.
Haya niambie.
Sasa mama, nipe kwanza hela afu nikwambie.
Ha, sasa kuniambia mpaka hela mwanangu?
Ndio.
Ah, basi niambia ukimaliza nakupa.
Ah, sitaki. Sikuamini. Asa nikwambie. Wewe ukionekaga baba, hii yani humo ndani. Anafunga mlango. Anazima taa, anaenda chumbani kwake, mimi naenda chumbani kwangu, tunalala.
Nini?
Si nishakwambia?
Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu, hamna kingine.
Ndio, si unataka ujue au?
Wewe unaona mimi kama makalio yako eh? Nipe hela yangu.
Sikupi.
Nipe hela yangu faster mshenzi wewe. Kitundu, Kitundu, wewe unajifanya chizi kama babako mzazi anavyoniendesha, si ndio eh? Sasa nakwambiaje hiyo buku utakula wiki nzima, mshenzi wa tabia wewe. Wewe unaona mimi kama makalio yako pumbavu wewe. Mimi najua vitu vya maana hilo ningekufanyia tu humu ndani leo. Hey.
Kuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote betri low. Usiombe ukaingia kingi bwana we, wakakuraghai mwisho wa siku upotee.
Ehe, we nilikuwa nakuja kwako wewe, ila mambo yasiwe mengi. Sabufa uliochukua kwa mke wangu unalitaka.
We baba chizi nini wewe? Ilo sabufa wakati nachukua ulikuwepo au una ushahidi?
Ha, kwa hiyo uchizi wa kwangu mimi unahusiana nini na sabufa langu? Yaani sabufa uchukue kwa mke wangu na kuja kukudai mali yangu unaniambia mimi chizi. Hivi wewe mwanamke ukoje?
Sikiza nikwambie wewe. Ningekuwa na mwanaume wa maana hivi tunavyokutana hapa, ungekuwa umeshika kibunda cha hela ungesema mama shika hela yako hii, kanipe sabufa langu. Unabwata tu.
We nisikilize wewe. Mambo yenu ya michezo, vikoba, sijui visanduku havihusiani maswala ya vitu vyangu. Mniachie mwenyewe. We kama unamdai mke wangu, we mdai mke wangu. Vitu vyangu viacheni. Sijui mnanielewa?
Yaani hapa kwa taarifa fupi, hilo sabufa lenyewe liko mnadani. Yaani liko kwenye mnada. Nikipata mteja muda wote na saa wote. Cha kufanya kaniletee hela yangu, mpe mkeo, alete hela yangu. Niwape sabufa lenu. Hamuwezi, naliuza.
Hebu Muna subiri. Anayecheza mchezo huyo au mkewe?
Mimi namdai mkewe, namshangaa huyu.
Sasa unabishana nalo nini ili beberu? Achana nalo tuondoke.
Oh, akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu si
Ah? Kwa hiyo mnachukulia mnaniweza, si ndio? Ila baridi, we mu nawe kwako napajua, wewe si unakaa pale kati. Mi najua nikiongea hivi hivi nyinyi hamwezi kunielewa. Nyie dawa yenu nikawapigie vitu vyangu. Ngoja nikawale wewe afu tuone.
Mbivu na mbichi zitajulikana nikishalewa. Nyie vipi nyie mnanichukulia poa? Mnanichukulia baridi? Shauri zenu. Mtakuja kujutia.
Yaani wewe Chuga, afadhali hata nimekukuta hapa. Yaani ninakutafuta karibia takriban siku 2 hadi 3 hadi 5. Huonekani wewe mtu wa aina gani? Nimeagizwa sasa. Nimeagizwa na Pasari, ameniambia kwamba kwa niaba ya jeshi la polisi na yeye kama mjumbe kaniagiza kama serikali, amesema nikutafute popote ulipo, unipatie vitu vya yule dada ambaye umemkaba hapa mtaani. Wewe mtu gani? Mtu hajafika hata anakoenda umeshamkaba Kaziro.
Vitu gani? Kwamba wewe ndo mdada mgeni ulioibiwa au ndo vipi yani?
Ah, utakubingambira nyino ushane kishushane, usiviniambie mimi hivyo. Mimi ni dada mgeni, wewe unaniona mimi ni mgeni hapa. Wewe nipatie hivyo vitu ambavyo nimeagizwa na Pasari nimpeleke kwa mjumbe. Kwa sababu wewe umemkamata yule mdada watu, amekukosea nini lakini Kaziro? Eh? Mnipatie vitu vyake nimpelekee.
Wasikia babu, usinipige makelele. Kama umeona hivi vitu hapa chukua nitembea basi.
Sasa viko wapi Kaziro? Sijaviona. Ndio maana nakwambia kama unavyo wewe nipatie mimi nimpelekee yule dada. Hivi wewe ni mtu wa aina gani Kaziro? Unashindwa hata kuangalia na nani unamkaba. Yaani yule dada na mshepu wake wote ule unashindwa hata kuogopa. Eh? Mwanamke ana shepu kama vile ni kuku kaatamia vifaranga. Wewe unashindwa kuogopa ile shepu, unamkamata mdada, unamuibia, unamkaba. Wewe ni nani? No yeto wasi. Usituchange magezi.
Kwa hiyo mwanangu, wewe ndo msemaji hapa BETRI LOW au sio?
Mimi sio msemaji, mimi nimeagizwa na nimeagizwa na mjumbe. Kwa hiyo kama ameniagiza mjumbe mimi nisitekeleze. Nimetekeleza, naomba nipatie hivyo vitu nipeleke kwa yule mdada. Yaani hao watu mimi najiuliza Kaziro, kesho na kesho kutwa mimi nikiamua kuwa mwenyekiti, sitaki kuongoza watu wa aina yako.
Sasa nikwambie kitu, pausha basi. Yaani mimi nimekaa zangu hapa na stimu zangu nawaza nitoke wapi, niingilie wapi, nitafute hela, wewe unakuja kunitoa akili. Tembea basi.
Ah, utaka kubingambira nye, usiviniambie. Mimi kama unavyotaka na mimi nataka, kana na ngumi naenda taka turwane. Tugombane tu vitu vijulikane. Kama unajikuta wewe ni shujaa tugombane. Wewe ni mwanamke au mwanaume Kaziro? Wewe kama unataka tugombane, tugombane. Leo nimekuja kivyovyote unavyotaka na mimi ni hivyo hivyo navitaka. Nataka kubingambira. He?
Wasikia? Yaani nitakucheketua sasa hivi na mjumbe wako alokutuma hapa. Mimi usinitoe akili kabisa mjomba, sawa? Wewe ukijifanya kichaa, mimi kichaa zaidi yako. Naomba utembee, kwa sitaki hata kukuona. Unaniharibulia tu stimu zangu hapa. Tembea basi.
Mwanangu nitakupiga ngumi hazijawahi kuonekana Chuga Kaziro, ni ndwana nye. Yaani naweza nikakupiga. Unamjua nani amemwangusha Goliath? Unamjua aliyemwangusha Goliath? Nyanyuka uone.
Oya babu na wangu. Tena usije kurudi hapa. Takuja nikushushe hao mabega. Umenenepa, umevimba.
Au vini kama tiponu. Muone, yani wewe unadhani wewe ni mtu gani usielezekeka? Yaani Kaziro tunakuambia vizuri kwa unani hutaki kutuelewa. Tokubinkwatao hilo. Otiwa kumbarani kaburangane. Kaburangane.
Sister huyo. Vipi za tangu siku ile bwana?
Kama kawa niambie.
Naona hatuonani. Tangu siku ile kwenye ufunguzi pale ndoji.
Si unajua kazi za mjini.
Yaani mi pale naingia mwenyewe tu. Sema nini ujue? Ile siku ile pale kwenye yale mauno ulipokuwa unavilingisha nini? Mimi nimeyakubali yale.
Sasa unachanganyikiwa kwa miuno siku moja?
Sasa sikia. Fanya mpango wa namba basi. Nifosie. Au vipi?
Unafikiri namba inatolewa hivi hivi? Nipe pesa nikupe namba.
Unaona sasa? Ndio tatizo la mademu nyie wa kibongo. Yaani tayari yani kukusimamisha hapa mimi kuomba namba, wewe tayari unaona umeshapata kazi. Kwa hiyo hapo wewe unaomba hela. Ina maana ulikuwa huna hela kabla mimi kuomba namba?
Jamani, usinipotezee muda. Kama huna hela mimi niondoke zangu.
Sio sina hela, hela hata kama ikiwepo haiwezi kutoka hivyo. Hiyo kazi tu watu wanaenyea mwezi mzima, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, bado hujapata kazi. Dakika moja tu wewe unataka hela. Wewe umezaliwa leba au benki? Mbona sikuelewi wewe sister? Mwanamke mzuri, mimi nikajua una jambo la maana, kumbe unaleta habari sio.
Bwana, nitolee ngonjera zako. Tafuta hela.
Sio nakupotezea muda, wewe mwenyewe vile vile na unazingua.
Sasa namba tu ya kuleta jau kama hivyo.
Na mapenzi ya sasa bila pesa utaenyeka. Kama kupenda mimi napenda,
Yaani mpenzi wangu, kama ikitokea katika dunia hii anatakiwa baki mwanamke mmoja tu, basi mimi lazima nikuchague wewe. Kwanza ukinitazama na macho yako mazuri. Ndio maana hata siwezi kuacha kukupa pesa.
Hebu ngoja kwanza. Una uhakika umemuona pasta na mwanamke? Maana nimetoka nyumbani kwa kasi hapo jini. Nikienda huko leo.
Yaani shoga yangu mimi siwezi kukudanganya, haki ya Mungu nimemwona shemeji kwa macho yangu haya mawili. Yaani shemeji anakuacha wewe mwanamke unashepweka. Yaani mwanamke aliyekuwa naye kapigwa pasi, ninakwambia perfume 1500 inamshinda shoga, unaelewa? Yaani mwanamke haeleweki. Sura mbaya, yani mbaya, yani haeleweki nyuma wala mbele. Yaani shoga, yani mimi yangu aligandishi. Na hata ukilipeka kwa fundi aliwezi kugandisha. Twende nikupeleke. Yaani haiwezekani akuache shoga yangu una shepu yako mjini hapa eh?
Tulia. Twende.
Twende.
Tangulia sasa, mimi napajua.
Twende, twende.
Siwezi kuacha kuhudumia, na siku zote mimi napenda kula ninachokilisha. Niko nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hizi usije tena pale nyumbani. Si unajua mke wangu mkorofi sana. Anaweza akaja mwisho siku akaja akashtukia mchezo alafu itakuwa shida. Mimi namjua atakuletea shida.
Tatizo naona kuwa bize sana na mkeo. Unakosa hata muda wa kuja kunipa hela.
Ah, sasa usijali. Sasa hivi mimi nitakuwa nakuzingatia. Yaani asubuhi tu nikiamka, cha kwanza ni wewe, kama unacheza vikoba vile. Sawa mama. Mimi ndio maana nakupenda. Nakupenda sana.
Huyo hapa.
kumbe betri roho.